Naitwa Semeni Mlanzi, ni mchezaji wa Ngome. Kikubwa ni kuwakaribisha katika mashindano yetu bonanza yetu inayofanyika tarehe 29 katika viwanja hivi vya 95 KJ. Tunapenda kuwakaribisha wote kuja kujifunza na kuona mpira huu wa mikono jinsi unavyochezwa. Kwa kweli mpira huu una mashabiki wengi, pia tunahitaji mashabiki wengine kutoka ndani na nje ya nchi. Pia siku hiyo tarehe 29 kutakuwa na vitu vingi hapa. Kuna kujifunza, kuna vinywaji, kuna vyakula na kuna kila kitu ambacho kinaburudisha kwa siku hiyo. Ndugu wa Tanzania na wapenzi wote wa mpira huu tunawakaribisha ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, kujifunza na kuona mapungufu yaliyopo kati ya mchezo huu na vinginevyo vilivyopo hapa. Karibuni sana, tunakaribisha ndani ya uwanja 95 KJ.
Jina langu naitwa Esther Daudi Lisu, mchezaji wa Jeshi Star. Tarehe 29 na 30 tuna bonanza hapa viwanja vya 95. Tunawaalika wadau wote waje kwa ajili ya kuangalia mchezo mzuri wa wanawake ambao utafanyika kwa timu nne: Jeshi Star, Twalipo Queens, Ukonga na Kigamboni. Tunaomba watu wote waje waangalie mchezo mzuri kwa wanawake. Mchezo ni mzuri, ni ajira, mchezo una, yani ni furaha. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha sana.
Lisu, hii ni bonanza la mara ya pili linafanyika, na mara ya kwanza nakumbuka kulikuwa na timu mbili tu, kulikuwa na Twalipo Queens na Jeshi Stars, lakini sasa tunakwenda kuwa na jumla ya timu nne. Kuna Ukonga Queens ambao nawafahamu vizuri, yupo kocha Lipiki, lakini pia kuna kocha Olo wa Kigamboni, kuna Kigamboni Queens na Jeshi Stars na Nyamonge Queens. Safari hii mmekwenda kuongeza timu nne. Wewe unaiona wapi Jeshi Stars safari hii?
Jeshi Star itafanya vizuri, ina wachezaji wazuri wa Kongo, wana experience, kwa hiyo itafanya vizuri.
Nilichogundua pia wakati mwingine mnatoa nafasi ya kusajili. Je, kuna usajili mpya kwenye Jeshi Stars tofauti na bonanza lililopita?
Hiyo ni siri ya kocha.
Sawa, Lisu, nakutakia mchezo mwema na maandalizi mema. Karibu, unawaambia nini watu wakazi wa Dar es Salaam hasa wapenzi wa basketball?
Wakaribia hapa 95 waje angalie mchezo mzuri kwa wasichana wazuri.
Nipo na mabingwa watetezi wa Twalipo Sports Bonanza msimu wa kwanza, na sasa tunakwenda kwenye msimu wa pili wa Twalipo Sports Bonanza, lakini this time unaona mambo yameongezeka kwelikweli. Hawa ni wachezaji wa timu ya Nyamonge Queens ambao kwenye msimu wa kwanza wa Bonanza la Twalipo Sports Bonanza ndio walikuwa wameshika namba moja na waliondoka na kiasi cha pesa taslim pamoja na medali pia wachukua na kikombe. Niko nao mmoja mmoja, watatambulisha wenyewe kwa majina yao, alafu tutakwenda kuzungumza nini wanategemea kwenye season 2, kwa maana msimu wa pili wa Twalipo Sports Bonanza. Karibu, majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Anastasia Adrian John, mchezaji wa Nyamonge Queens.
Pale
Ana Daniel Mizola, mchezaji wa Nyamonge Queens.
Ana, kama sikosei nilikuona kwenye awamu ya kwanza ulikuwepo?
Ndio.
Asante. Ehe.
Fortunata Juma Nyanungu, mchezaji wa Nyamonge.
Fortunata Juma Nyamonge ni mchezaji wa Nyamonge Queens. Nyinyi ndio wachezaji wa Nyamonge Queens, lakini pia sasa hivi tunakwenda kwenye msimu wa pili. Je, mna kitu gani cha kuambia Watanzania, watu wa Dar es Salaam? Kwa sababu nilichojifunza safari hii, kutakuwa na timu ngapi kwenye bonanza la safari hii?
Timu nne.
Na safari iliyopita kulikuwa na timu ngapi?
Timu mbili.
Okay, sasa nyinyi kama wachezaji wa Nyamonge Queens, msimu wa kwanza kulikuwa na timu mbili na mlicheza fainali ndio mkaibuka kuwa mabingwa. Nini mnakwenda wapi, mnakwenda kuiona Nyamonge Queens kwenye msimu huu wa pili ambao una timu nne tofauti na msimu wa kwanza?
Nyamonge Queens tunaenda kuiona kwenye fainali, na sio fainali tu, hatutoishia kwenye fainali mpaka kwenye mshindi wa kwanza. Sisi tutaitetea nafasi yetu, hatutaipoteza.
Nimejaribu kuwasiliana na mwandaaji wa mashindano haya, kwa maana mratibu, ameniambia kwamba safari hii anakwenda kugawa kwenye game of three, kwa maana Nyamonge Queens mkicheza mtapangwa let's say labda na Jeshi Stars au Ukonga Queens au Kigamboni Queens, mtacheza game tatu. Endapo timu itakayoshinda game mbili na kwenda kucheza fainali. Je, vipi kama mtakuwa mmepangwa kwenye group moja na Jeshi Stars?
Kama kawaida yetu, kwa sababu raundi ya kwanza tuliwafunga na sisi ndio tulikuwa washindi wa kwanza, na hata kwa awamu hii pia tutapambana nao.
Ana, raundi ya kwanza ilikuwa ni game moja tu. This time tunakwenda kwenye game 3, kwa maana mnacheza asubuhi mechi ya kwanza, alafu mnacheza mchana mechi ya pili. Kama ukishinda game zote mbili unakwenda kwenye fainali. Lakini je, this time una uhakika kabisa nikikuweka na Ukonga Queens au nikikuweka na Kigamboni Queens, kwa sababu naamini nyinyi ni wachezaji wakubwa na mnashiriki kwenye ligi za mkoa wa Dar es Salaam na hizi timu zote mnazijua vizuri. Unataka kuambia nini watazamaji na wapenzi wa Miujiza TV?
Tunawakaribisha waje kuangalia.
Mnawakaribisha watu wote waje kuangalia. Lakini ni kweli Nyamonge Queens nitakutana nao siku ya fainali?
Utatuona.
E bwana, nawashukuru sana. E bwana, kama nilivyokuambia hawa ni wachezaji lakini pia ni mabingwa watetezi wa Nyamonge Queens na washindi wa Twalipo Sports Bonanza msimu uliopita. Wananiambia this time watakwenda kwenye fainali moja kwa moja, haijalishi kuna idadi ya timu ngapi this time. Asante sana. Kumbuka hii ni Miujiza TV moja kwa moja kutoka kwenye viwanja vya Twalipo 95 KJ. Asante.
Subscribe Miujiza TV.